I want to be very candid kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na mimi kama mnaogopa hao drug barons, mimi siwaogopi. Hata huyu profesa wangu hawaogopi, hata huyu IG hawaogopi. Hatusikii nyinyi. We don't hear you. Why don't you help us in oversighting our security agencies and tell us where there is a gap? Mkinyamaza, tutajuaje pahali iko shida? So I'm calling upon leaders from today, tafadhalini mtuambie ile maneno tumekubaliana hapa na maofisa ya serikali kama inafanyika, kama shida inapungua ama inaongezeka. I was in Nandi on Sunday and the leaders there were telling me, "Deputy President, since you are here, there is 70% improvement, lakini imebaki 30% area fulani, area fulani, area fulani." Leader after leader, they are telling us they are doing an audit because they are concerned about the lives and the health of their people. Kwani hii watu ya pwani wanawakilishwa na nani? Watoto wanakufa, watu wamenyamaza. Tumeitana hapa mkutano tuongee shida iko hapa Mombasa. Wengine hawako, wengine wako. Nani atazungumzia hii watu? Elected leaders represent the people, so that your role of representation, you tell us what our people require. Again, oversight, you tell us we have a weakness in that or this police station. We have a problem in courts. Siku tumeenda Kirinyaga, viongozi wenyewe ndio wanatuambia hii mtu alishikwa tarehe hii akawachiliwa, alishikwa tarehe hii akawachiliwa, shida iko kotini. Viongozi ndio wanasema.